Nakuru County, we meet Grace Wangoi. The journey to healing has been slow and painful after the demise of her daughter, who also acted as the family's breadwinner. When Catherine Wangechi left the country in September 2014 for Saudi Arabia, she expected nothing but the best, and her family was there to support her.
Kaniambia kwamba amepata kazi huko ya kufunza watoto Kiingereza na Kiswahili na pia kazi ya nyumba alikuwa anafanya.
For 1.5 years, Wangechi worked as a domestic worker with a family in Riyadh. She was respected, and the money she sent home put her siblings through school and college and paid her mother's hospital bills.
Tulikuwa tukiwasiliana tu vizuri, ananiuliza maneno mambo ya mtoto, mtoto ameendeleaje. Alikuwa akiwa na furaha hata tukiongea. Namuuliza kuna shida yoyote, ananiambia hapana. Hii familia venye tunakaa hatuna shida. Mpaka mwezi 2016 mwezi wa 5 ndio tulikatiza mawasiliano. Aliniandikia peace call. So nikajaribu kumuita na hatukuweza kwa sababu simu haikuwa inaingia. Nikajaribu the following day pia nikajaribu kumuita, haikuingia, na kutoka hapo mawasiliano ikakatika tu hivyo. Brother yake ndio alienda Nairobi embassy, lakini ni baada ya miezi 4 kuinsist tujue ni kwa nini hatujakubaliwa tuwe tukiwasiliana naye. Wakaambiwa waandike barua. Sasa ripoti yenye ilirudi ni hiyo ya mambo ya kifo.
But it was a tussle to get her body home.
Tulikuwa tumeambiwa itakaa muda wa yani 6 to 6 months, hivyo ndivyo tulikuwa tumeambiwa. Lakini ilikuja baada ya miezi 2. Kama huyo agent mwenye alimpeleka, hakuna kitu alituambia hata kuhusu kifo ama nini nani. Ukimpigia simu anahepa.
Beside the body was her passport, which had initially been confiscated from her, and a letter that stated that she had committed suicide. Her family was devastated but unconvinced. The suicide theory did not fit the letter sent by the Saudi authorities.
Unajua mimi sikuwa na nguvu wakati huo wa kumwangalia vizuri, lakini mwenye alimcheki vizuri aliona ni kama hapa kwa shingo kulikuwa na alama ya kitu kama aidha ni kamba. Barua yao inasema alipelekwa hosi 18th of May na alikufa sijui 21st, sijui 22nd ya hiyo mwezi. Sasa hapo unashindwa hata kwani alichukua muda gani kukufa. Mimi niliona tu ni kumuua.
The family was never compensated, and the grave is the only remaining memory of their daughter's stay in the Gulf.
Imechukua sasa tunaelekea kumaliza miaka 2, lakini bado inaniumiza. And especially nikiona tu mtu kwa mbali akiwa amevalia vile alikuwa anavaa. Huwa ninachunguza nione kama kweli ni yeye ama ni mwingine, lakini wangu ninajua nilizika.
Wangechi joins a long list of domestic workers mysteriously killed in the Gulf and the painful search for bodies by families. A few kilometers from Wangechi's home, we meet Grace Ongera. Her life has been filled with gloom since her daughter left home, never to return. Every day has been full of pain as she tries to come to terms with the loss of her loved one. Margaret Onjiri died under unclear circumstances while working in Saudi Arabia. Driven by lack of opportunities at home, Margaret Onjiri left for Saudi Arabia in 2014.
Na akaendelea miaka 2 ikaisha, na akakuja nyumbani. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba tu. Alianza kutusaidia kujenga na akajenga akafikisha katikati, siku zake zikafika akarudi. Aliporudi huko alikaa muda wa mwaka moja na nusu.
Onjiri stopped communicating with the family in November 2017, although she called her mother once shortly before her death.
Tulikuwa tumeongea na yeye na akaniambia atanitumia pesa Christmas. Wiki hata haikuisha, ni kama siku 3 hivi tukapigiwa simu Atie nimpigie simu. Wakati nilimpigia alisema hasikii vizuri, anasikia mwili yote hakuna nguvu. Aliposema hivyo simu ikasimika. Baada ya siku mbili tukasikia aliaga. Ilikuwa vigumu sana kuelewa ama kuitika. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu si mtu amewahi kuwa mgonjwa hata siku moja.
The family contacted the Kenyan embassy in Riyadh.
Tukajaribu njia zote kujua, hata kupiga simu ndio tusikie kama ni ukweli. Simu hazikuingia. Lakini dakika ya mwisho ndio tuliongea na hao wakubwa wao wa huko Saudi Arabia, wa Kenya. Ndio wakatuambia kama tunaweza pata pesa ya kumleta Kenya. Tukamwambia hatuwezi. Alituambia ni vigumu sana kwa sababu kuna Mkenya alikuwa amekufa na walikuwa wamemchangia. Hata kama itachukua mwezi mmoja tungoje.
Onjiri's body returned to the country in December 2017, 2 months after her death, with little explanation of about what happened.
Nilisikia ati ni moyo ilichoka, roho ilichoka. Sasa mimi nikashindwa roho inachokaga aje? Kwa sababu hapa Kenya hawakufanya postmortem ndio tujue ni ilikuwa njia gani. Ni kama sumu ama hiyo mapepo wanatumaga, lakini hiyo ni mafikirio yangu. Simu ilitumwa na ikakuja. Kuangalia simu hakuna kitu ndani. Simu yenyewe iko lakini ilikuwa imefunja funjwa kio. Sasa ilikuja ikatengenezwa na tukatengeneza hiyo laini na tukafuata pesa yake mahali alikuwa anaweka tu kuiona. Mpaka sasa tunakaa tu hivyo giza tu.
She was finally buried on December 15th, 2017. Today, what she went through remains buried beneath the blossoming flowers that sprout at her grave.
Kama angewacha mtoto, hiyo mtoto tungemhesabu ni yeye. Ninauliza Mungu, kwa nini hukuacha amalize kazi yake? Ama Mungu, sungekubali tu tungeongea. Tungeongea tu kidogo tu. Ninauliza maswali mingi sana. Hata pengine ninaweza enda hata njiani hivi ninaanza kujiongelesha, nina imagine, ninaona kama ni ndoto. Lakini narudi nakumbuka kweli nilimweka.
Wangechi is remembered by how she helped out financially at home.
Alikuwa na bidii kabisa. Hata watu walikuwa wanampenda sana huku. Hata alikuwa na kazi yake ya salon, alikuwa anatuma pesa ananiambia, mama, nikirudi sitaki nikute bado tunaishi kwa wenyewe. Nataka nikute umenunua plot, hata angalau umeanza kujenga, huko kwingine tutamalizia. Na hivyo ndivyo nilifanya.
Unajua mimi maisha yangu sijafikiria nitaweza jenga nyumba ya mawe. Vile alikuja tu na akasema, mama, sitaki kuwanunulia kitu yoyote, nataka muanze msingi ya nyumba. Nikaona kweli Mungu anatoa mtu mbali. Sasa nilikuwa nangojea iishe, lakini sasa hii kuisha imebaki hivyo hivyo tu.
And for Ansila Kafedha's home in Kilifi County, it was no different. Young, jobless, and tired of life in abject poverty, Ansila left her home in Ganze, Kilifi County, to take a job as a house help in Jeddah, Saudi Arabia.
Alienda kakaa hiyo 2011, baba yetu alipofariki around August hiyo 2012, yeye pia akarudi kwa burial. Haya, tukaja tukakaa naye, halafu 2014 ndio tena akarudi tena huko Saudia, lakini hakurudi pale kwa tajiri yule wa kwanza, alirudi kwa tajiri mwingine.
Ansila was in constant communication with her family. In December 2014, a video clip of a woman believed to be Ansila went viral on the internet.
Video ilikuwa inaonekana amefungwa miguu iko juu hivi, kichwa iko hivi. Kuna watu nafikiri ni watatu pale, wanawake na wavulana wanampiga mjeledi.
Huku anazungumza kikwao tunakucheka, huku anamtandika, yeye akilia. Basi alikuwa akilia kinyumbani kabisa, hawe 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 hawe, nafa nafa. Na yenyewe hata kama mtu yuko kule ndani ya nyumba, lakini anasema kwa sauti unamjua, utajua ni fulani. Ndio maana huyu ndiye huyo Ansila. Ilikuwa mbaya, ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana hiyo, kwa sababu unaona mtu wako vile amefungwa na anatandikwa kama mbuzi ama punda, na huku akilia.
Ilikuwa aliweka kama kwa gunia anapigwa na analia, hata nimeondoka mimi nilikuwa nasikia vibaya. Siku moja nilimwambia mtoto wangu, ningeamba we kama nini mmeonyeshana tayari, itoeni hiyo picha, sitaki kuona tena. Maana kule kulalamika kwake mimi nasikia uchungu sana. Wakatoa. Ilikuwa hata pale Mombasa nakaa, kuna majirani hata wanasikia amefungua simu zao analia. Sasa nikamwambia yule mkaza mwanangu, kwambia nenda kwambia hiyo maitoe hiyo, sitaki kusikia. Maana kama alikuwa Mungu anataka nisikie, angekuwa amekufa huku nikasikia. Amekufa mbali huko, basi mimi nisikie sauti yake. Wakaitoa.
According to the family, the hard part was bringing her body back home for burial. They trailed around government departments asking for help.
Tuko na ndugu yetu ambaye anafanya Nairobi, amwambia tunasikia uvumi kwamba Ansila alifariki huko Arabuni, hebu nenda embassy ukajaribu kufuatilia kama hizo habari ni kweli. Basi alipoenda huko kufuatilia, ndio akaambiwa huyu msichana alifariki tangu Disemba na ilikuwa ni Januari hapo karibu mwisho mwisho. Na hadi sasa watu wanatafuta watu wa kwao, manake hawajui, walikuwa hawajapata watu wa kwao. Kwa embassy ya hapa na huko ndio wakasema wataleta mwili. Tukafanya mpango wa postmortem, ndio tukaja tukabainisha kwamba walifanya kumuua. Inaonekana ilikuwa strangled kwa sababu ilikuwa hii kichwa tokivuta hivi, unaona inarudi kuangalia juu hivi.
Her family claims Ansila had previously complained of being abused and mistreated on numerous occasions by her employer.
Alimweleza kwamba waambie ndugu zangu, mimi huku nateseka, kwa hivyo wanitafutie tikiti nirudi nyumbani, vile tulisikia sisi. Unaona? Na huo haikuwa muda mrefu tena, baadaye ndio tukasikia kwamba ameuawa.
To date, no one has been charged for Ansila's brutal death, and her heartbroken family are desperate for answers.
Hiyo family sisi tulijiona labda tuko mbali nayo, maanake hata hatungejua tutaanzia wapi.
Alikuwa ananisaidia, ananitumia pesa, mtoto wangu anafa, hawakuniletea hata kitu chochote. Aliletwa hivyo hivyo, hakuletwa na chochote.
In Msambweni, Kwale County, remains of Mwanakombo Mohammed, who also died under mysterious circumstances in Dammam, Saudi Arabia, lies here. Mwanakombo left for Saudi Arabia in 2014, eager to work as a domestic servant and earn a better living for her family.
Mimi nilikuwa nimepata accident ya motorbike. Ndio linisababisha mimi nikawa niko chini, yeye akaamua kuamua kwamba asafiri kule ili kusefu maisha nyumbani ikiwa mimi niko chini.
Less than a year later, she was dead, her body flown home to her husband asking questions about the bizarre deaths in the Gulf. For 9 months, everything seemed to be going fine with Mwanakombo calling her family back in Kenya. Then, one day, without warning, the calls stopped.
Aliacha kunipigia simu 2015 mwezi wa 7. Na siku zote ile tajiri kwa kupigia simu tunaongea kwa Kizungu, lakini toka hiyo ilitokea ile tokeo sina njualo, akawa yeye hataki kuongea mimi Kizungu. Baada ya muda mwezi mmoja nikampigia tena simu, ananiambia wewe, maisha ya Mwanakombo Asmani Mohamed, wasiliana na embassy ya kwenu mzungumze ya issue yake. Ndio nikashindwa kitu gani inaendelea. Nikabidi sasa mimi ninabaki tu kutulia kuangalia, je, Mungu ataleta neema gani kwangu.
Months of agony and uncertainty ensued.
Ndio nikaja nikapata simu sasa katika Foreign Affairs ya nini ya kwetu hapa ofisi yetu, ananiambia pole sana, huyo mama hatuko naye, amefariki na sasa hivi yuko mochari, tunangojea habari yake na Balozi wa Kenya afanye postmortem ajulikane ameuliwa na nini.
The hard part was bringing her body back home for burial. The fact that Saudi authorities were reluctant to release her body further raised their suspicions.
Ile tajiri nilipompigia simu nikaleta jamaa mwingine ambaye ni mjomba wangu katika familia. Wakaongea mpaka mwisho wake akasema kweli mimi maiti nitaizika huko, lakini siwezi kuizika mpaka bwana yake anipe idhini, na ridhaa yenyewe nitayoleta ni kiwango ambacho mimi nitakifikiria, ambacho ni kiwango cha juu, sio kile anachokifikiria, ikiwa atakubali mimi kumzika huko. Nikamwambia hiyo haiwezekani.
It's not until December 28, 2015 that Mwanakombo's body arrived in Kenya.
Kuelezewa chanzo cha ile kifo yake hakuna kitu nilioelezewa. Shida ni kwamba ni shingo ndio ilionekana kwa postmortem, ndio ilivunjika, broken kabisa, mpaka ikawa ile shingo alizikwa shingo iko hivi, yaani ilivunjika kabisa. Pamoja na kufa ulikuwa huwezi mweka hivi, hawezi, ukimweka hivi anarudi hivi au hivi. Yule jamaa aliwenda akaongea na wale madaktari, ile statement wakaandika vile wenyewe wanavyojua. Kwa sababu ikiwa yeye alikufa kule, yeye baina yeye na tajiri, si tajiri anaweza andika tu vile anavyotaka. Nikapewa passport yake na faili peke yake. Alikufa alikuwa na pesa nyingine, na hiyo pesa sikupata chochote. Majenti ambao walipeleka bibi yangu, namba za simu niko nazo, lakini nikiwazungumzia hakuna chochote ninapata. Sasa amekufa bibi yako na umepata mwili wake, mambo yake yamekufa, hiyo ni mambo ya Mungu. Story nyingine hakuna.
Ganzori says it took a year before he was able to fully process his wife's death.
Sina raha ya maisha. Sina kabisa. Aliniacha na watoto 8. Mimi ni fundi wa kushona nguo za kina mama tu. Ndio kazi yangu, ndio nimeitegemea na ndio inanipa kipato cha siku kulisha familia ndani.